Lakini mahitaji ya walimu katika shule za msingi tunahitaji walimu 1438. Hivyo tuna upungufu wa walimu 670 hapa ninapoongea sasa hivi. Hii ina maana ya kwamba asilimia ya utoshelevu ni asilimia 53 na asilimia ya upungufu ni asilimia 47. Hatujakata tamaa wala hatujioni wanyonge kwa sababu Tanzania ni kubwa na mahitaji ni mengi. Kwa hiyo sisi tuliokabidhiwa jukumu hilo la kuwafundisha watoto 63,054 ndio tulionao kwa mujibu wa annual school census tuliofanya tarehe 31 mwezi wa.
Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI wakaona kuna haja ya kutafuta mikakati ili kukabiliana na hizi changamoto. Mikakati hii ambayo ipo kwenye vitabu ni nyenzo muhimu sana. Ni nyenzo muhimu ambayo itasaidia Ofisi ya Rais TAMISEMI kutekeleza kwa vitendo azima ya serikali ya kuimarisha ufundishaji pamoja na ujifunzaji. Lengo ni nini? Tupate wahitimu ambao wako mahiri kutokana na elimu ambayo wameipata. Sasa
Kimsingi zipo kamati maalum ambazo zinafanya kazi ya uteuzi. Hizi kazi za uteuzi hazifanywi na mtu mmoja, ni jopo la watu. Wakati mnasoma mtaona wanafanya na kupitia, lengo ni kuhakikisha viongozi wanaochaguliwa basi wawe na sifa zinazostahili.
Halmashauri kutenga 10% ya bajeti ya fedha za miradi ya maendeleo kila mwaka kutoka mapato ya ndani kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu shuleni, ya nyumba za walimu, madarasa, matundu ya vyoo na kadhalika. Kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya ajira ya walimu, yani ajira ya walimu wapya.
Ili tutengeneze madawati ya pamoja, na ndio gharama inakuwa hata nafuu. Tusambaze kidogo kidogo, na hivyo tuwe na vipindi, kila kipindi fulani tunachangia, tunafanya, na serikali nayo itakuja itatushika mkono as we move on, lakini haiwezi kutukuta sisi tumekaa tunasubiri tu, haiwezekani. Hili swala la madawati la walimu nimeangalia, nilikuwa nafanya hesabu hapa kwa maana ya wastani, inaonekana kwa walimu tuliokuwa nao mwalimu mmoja kwa siku anawafikia wanafunzi 82. Wage bill ni uwezo ule wa serikali kuajiri ikilinganishwa na uwezo wa mapato. Mnaweza mkalia ajira mpaka mkakesha mnalia, lakini kama wage bill imefikia ukomo, serikali haiwezi kuajiri. Ndio maana katika hali ya kawaida serikali huwa sio main employer. Main employer ni sekta binafsi, sio serikali. Serikali ina employ kwenye key areas, alafu wengine wote wanaishia kwenye sekta binafsi.
Mimi nimekuja hapa nitaondoka, lakini ile shule itabaki pale pale kuhudumia nani? Kuhudumia wananchi. Sasa kama ile shule ya jamii, basi tuwaonyeshe kwamba kuwepo na hitaji la kufanyaje, la kuboresha mazingira ya shule. Lakini nalo niuma mimi zaidi ni chakula. Shule nyingi hazina chakula cha mchana, ambapo inawezekana ikawa sosi moja ya kuchangia nini, ufaulu kutokuwa mzuri. Ndiyo walimu wana kwao machache na jamii, lakini hivi ile mwanafunzi nimekwenda pale wanakuwa 1400 na kitu pale bwawani, wametoka sijui saa 6 kwenda nyumbani kula, watarudi saa ngapi?
Mwanafunzi ajifunze vizuri, lazima awe na mazingira mazuri ya kujifunzia. Sawa? Lazima akae kwenye darasa zuri ambalo linamshawishi yeye, lakini pia lazima awe amekaa kwenye kiti vizuri. Mwanafunzi akiwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri, kwa maana ya darasa bovu, kwanza anaweza kuwa na wasiwasi.
Mpango huu haswa kwanza utatoa elimu kwa wakuu wa shule, walimu wakuu wa shule, maafisa elimu kata pamoja na ofisi kwa ujumla. Kwani elimu hii ipo lakini tulikuwa tuifanyii kazi. Lakini kupitia mpango huu Tunajikosoa wenyewe kupitia changamoto zile kwamba hizi ni changamoto ama tulikuwa tu ni uzembe kwamba hatuelewi hii ni changamoto. Kwa mfano sisi wa wilaya ya Kiteto ardhi tunayo, walimu waliobobea kwenye kilimo.
Huu mpango ambao umezinduliwa na lengo hasa ni kuleta maendeleo chanya kwa wanafunzi, kuwa wanafunzi wakipata chakula shuleni wanaweza wakafanya vizuri kwa sababu upotevu wa vipindi havitakuwepo. Na awali kufeli kumekuwepo kwa kiwango fulani kwa sababu mpango wa chakula mashuleni upo, lakini msisitizo na waraka rasmi kutokuwepo.